Tunaelekea, tupo na tutakuwepo hapa Lunyasi William Benjamin Mkapa. Kilichotuleta hapa leo ni sherehe za Simba. Hii ni sikukuu, wenyewe wanaita siku yao, sikukuu.
Ya kuwakomesha watu. Hiyo ni siku ya kukomesha watu.
Komesha watu unyama mwingi.
Asante sana.
Unyama unyamani.
Huko Feli, huku Mixoni.
Asante sana. Basi hawa ndugu zetu wamefunga safari kutoka mkoani Morogoro wilayani Gairo. Kilichowaleta hapa ni kuja kuishuhudia timu yao balaa itakalolifanya leo. Naongea na brother yangu hapa. Mambo vipi brother?
Safi, habari ya leo.
Fresh, kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Isaya Jeremia Makuya, natokea Gairo, wilaya ya Gairo, mkoa wa Morogoro. Tumekuja leo kwenye sikukuu ya taifa ya Simba Day, maana hii ni sikukuu ya taifa.
Mimi nafikiri nyie ni wachache
Uhakika ni vibe kubwa mno.
Kwenye nchi yetu
wa wengi mliowaacha huko nyumbani.
Mapema.
Kipindi mnatoka nyumbani, baraka gani mmezipata? Maneno gani mmeambiwa ambao mmeyabeba leo mnakuja nayo Benjamin William Mkapa?
Yaani kwanza kabisa tumebeba baraka kutoka kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki yote na wapenzi wote wa Simba pamoja hata na wale watani.
Uhakika, uhakika.
Sana
Wao wametubariki na wakatuambia, jamani, tunabariki, nendeni safari njema mkasherehekee sikukuu ya taifa, maana kila mtu anajua huu mwaka ni mwaka wa Simba, wote wanajua, hakuna asiyejua kwamba huu mwaka ni mwaka wa Simba.
Safari njema. Na mwaka wetu. Mwaka wetu hapo. Vitu vyote vinarudi nyumbani.
Watu wote wamerudi, wachezaji wote
kabisa,
Vitu vyote vinarudi nyumbani.
wakubwa wamerudi, wako Simba. Na timu ya Simba sasa hivi kama unavyoona jezi, watu wamenunua jezi kwa wingi, watu yani wamejiandaa na tiketi zilisha mapema kwa ajili ya maandalizi.
mapema sana.
Watu wanajua kabisa kwamba kuna sikukuu ya taifa, ni sikukuu ya taifa leo, Simba Day.
Yanga mliwaweka benchi misimu minne, nyie mmekaa benchi misimu miwili.
Aendelee kumchola huko anachukuliwa. Aendelee kumchola. Hapa hapa.
Unaambiwa kwamba bado mtasubiri na nyie misimu miwili, alafu ndo muanze kutetea mataji yenu.
Haiwezekani, haitowezekana.
Haiwezekani na haitowezekana milele.
Haiwezekani na haitowezekana.
Tumejipanga, tumekuja kivingine kama ulivyoona leo Simba wamejaza uwanja mpaka umefurika,
Haina hiyo, haina hiyo. Usajili mkubwa,
unyama unyamani
uwezekaniki. Mpaka sasa hivi ni saa 7 hii inaenda, lakini uwanja huko umeshindikanika.
usajili mkubwa, usajili mkubwa, usajili wa hela, usajili wa ubingwa kuanzia ndani mpaka nje
Yaani mpaka watu wanatamani wengine wakae juu ya anga ili waangalie tu burudani iliyokuwepo leo. Na licha hivyo wenyewe sasa watasubiri misimu 6 inayofuata, sio tena minne tu, kuanzia
Iwe isiwe.
kabisa kabisa kabisa.
mwaka huu misimu 6 mfululizo.
Tumesajili vijana, hatujasajili wacheza dansa.
Yaani wananchi wasubiri misimu
Misimu 6 mfululizo kuanzia hii 2023, misimu 6 mfululizo bila kuona kombe wala.
Tumesajili wacheza mpira, sio wacheza dansa.
hii, misimu miwili mlokaa bila kupata taji lolote. Kama wana Nyulas, wana Lunyas, kama wana Msimbazi, mmepokeaje? Mlikuwa mnachukulia kawaida au mlikuwa na maumivu ya kupitiliza?
Maumivu yalikuwepo.
Kiukweli tulikuwa na maumivu, tulisikitishwa sana, tulipata majonzi makubwa sana, tulifedheheshwa sana.
Ndio, ndio kabisa.
Lakini sasa tumerudi kivingine na hatutokubali.
Tunarudisha ufalme nyumbani.
Yaani tumeapa kwamba hatutokubali, lazima makombe yote sasa hivi ni unyama unyamani, unyama mwingi mwanzo mwisho.
Unyama unyamani, unyama unyamani, unyama mwingi.
Unyama mwingi mno.
Lakini watani wenu na wao wamesajili vizuri kama mlivyosajili nyie. Kwa nini mnavuta kama upande wenu na mkaamini nyie
Wamesajili wacheza dansa Waito.
Wamesajili wachezaji wa
mnaweza kufanya vizuri?
Tumesajili wachezaji wa mpira, wao wamesajili wachezaji wa muziki.
muziki.
Kwa hiyo kuna utofauti, kuna wachezaji wa mpira na wachezaji wa muziki. Sasa wenyewe ndio maana hata kwenye tamasha lao ilikuwa ni tamasha kama la Fiesta. Sisi hili ni tamasha ni kama sikukuu, ni sikukuu ya kitaifa. Kwa hiyo wewe tutenganishe hivyo vitu viwili. Sisi tumesajili wachezaji, wao wamesajili waimbaji, wachezaji muziki.
Uhakika, uhakika, uhakika.
Hapo hapo kwenye tamasha la wananchi walionekana kama wamegomea hivi. Nyie mpaka sasa hivi ni saa 7, uwanja umefurika. Taarifa nilizozipata huko ndani ni robo tatu ya uwanja umeshajaa na nyie ndio mpo nje mnaenda kujaza, kumalizia kujaza uwanja.
hakupitiki.
Ni kipi mmekifanya cha tofauti mpaka kikapelekea nyie kufurika kiasi hiki?
Huu moyo tuliouonyesha, mapenzi tulionayo kwenye timu yetu ya Simba, na mwaka huu timu yetu ilivyosajili na uwezo ambao tunauona kwamba utakuwepo na timu yetu na jinsi tunavyoipenda miaka yote, kwa sababu Simba ni Simba, nguvu moja,
Tunaipenda timu. Tunaipenda timu yetu. Sisi tunaipenda timu yetu miaka yote. Afu si ndo waanzilishi.
Kwanza Mwamba karudi, asisahau Mwamba karudi,
unyama mwingi. Miquissone yupo, Maloni yupo,
Amerudi.
amerudi. Balaa liko
Amerudi huyo hapo.
yani Chama yupo, Mtibazokiza yupo, Fili yupo, Baleke ndo siseme.
pale pale, wajiandae, wajiandae wale wazee wa
Kwa hiyo yani mpaka sasa hivi hata yani hata kipa kuwepo.
Hata tukikosa kipa. Yaani hata tukiwa hatuna kipa.
Yaani wachezaji wenyewe mbele tunacheza wachezaji 10 huku nyuma
Sasa hapa tupige picha
Hata bila kipa.
kukiwa na kipa. Tuna uhakika yani
Hiyo bila kipa
Hebu
kipa yote hatukitu.
uhakika tunacheza bila kipa.
nipangie kikosi chako, nataka kujua kikosi chako namba 1 mpaka 11. Namba 1
Hapana. Yaani hapana, Simba ina vikosi vitatu vyote vizima.
sio kweli.
Kwa sasa hivi Simba ina vikosi vitatu vilivyotimia, sio kimoja. Ukiniambia kikosi kimoja wananikosea. Yaani ina vikosi vitatu vilivyotimia.
kabisa kabisa kabisa. Vikosi vitatu, utapangaje kikosi kimoja?
Kwa hiyo ukitaka nikupangie vikosi labda
Wewe leo ingia
Hebu tuanze.
vitatu vyote.
ndani
Yaani ya kwanza Salim, Ali Salim.
kabisa.
Namba 2
Mixon namba ngapi huyu?